الذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhidi waddin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kabla ya yote, kwanza kabisa tumshukuruni Allahu tabaraka wa taala, yeye ndiye anayestahiki kushukuriwa, kama ambavyo tuwe ni wingi wa kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika tuhimizaneni taqwa Allah, kwa sababu taqwa Allah ndiyo itakayotufanya tufaulu duniani mpaka kesho akhira. Ndugu zangu Waislamu, tumerudi tena leo, tumekutana hapa kwa sababu ya moja katika mambo yanayohusiana na dini yetu tukufu, nalo ni jambo la misikiti. Kuna kadhia ambayo imetokeza hivi juzi katika nchi yetu ya Kenya ya mmoja katika walinganizi wa Kiwahabi, mmoja katika walinganizi wanaopotosha umma, mmoja katika walinganizi wanaojitangaza kwa jina zuri mbele za watu, lakini ukweli wa maneno ni watu wanaobadilisha mazuri yaliyofanywa na wanazuoni na kuweka yao ambayo ni mabaya. Naye si mwingine isipokuwa ni bwana ama ndugu yetu MUHAMMAD BACHU. MUHAMMAD BACHU hivi majuzi alikwenda katika ardhi ya Lamu kwa ajili ya masala ya da'wa, jambo ambalo ni zuri, jambo ambalo ni la kupendeza na ni la kufurahisha. Ingawaja alipokwenda kule, iko baadhi ya misikiti ilimkataa aingie azungumze, na misikiti hii kwa kweli ilifanya kitu kizuri sana kumkataa kuingia azungumze, kwa sababu ni mlinganizi miongoni mwa walinganizi wanaopoteza watu, wanaovunjia heshima wanazuoni, wanaokosea adabu wanazuoni na mashekhe wakubwa. Watu wakakataa aingie katika misikiti yao. Watu hawa kukataa kwao si kumkataa yeye kwa kuwa ni yeye, ni watu ambao kwamba wamemkataa kwa ule uwahabi wake na ule upotofu wake anaoutangaza kila mara. Watu wa pale au baadhi yao wakadai kwamba ikiwa hamutaki, tutaweka msikiti wa sunna sisi, tutaweka msikiti wetu. Kitendo hichi kikamfanya yeye atoe video ya kuelezea sababu ya kubakia Lamu. Ilikuwa tayari siku yetu ya kuondoka ni leo, lakini kwa sababu fulani akazieleza, imebidi tubakie hii leo kwa sababu hiyo.
Ilikuwa leo ni siku ya kurejea katika mji wa Mombasa kama ambavyo ratiba yetu imeonyesha hivyo, lakini kuna baadhi ya maeneo katika vijiji vya huku, maeneo yanaitwa Shanga, tulikuwa tumepangiwa ratiba, lakini kuna baadhi ya watu katika misikiti yao walionyesha kutokutaka sisi kuingia katika misikiti ile na kufanya kalima au muhadhara kwa watu wa maeneo hayo. Hili likapelekea baadhi ya watu kuingiwa na ghera, kwa nini yani da'wa izuiliwe katika misikiti, na wao ndio waliotuomba sisi tubakie leo katika mji wao ili tuende huko tukafanye mahadhara huko, na baadhi yao wamekuwa tayari kujitolea ardhi zao ili ujengwe msikiti wa sunna katika maeneo hayo, ili isipatikane tena sababu pale anapokuja daia wa sunna kuja kulingania watu kuwa atazuiliwa asiingie katika msikiti kufikisha neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakaniomba nibakie sana, na ilikuwa sisi turudi leo kwa mujibu wa ratiba zetu za huko mjini, lakini wakatuomba tubakie ili iwe sisi ni sababu ya kuweka jiwe la msingi katika msikiti huo ambao unatarajiwa kujengwa kwa ajili ya watu wa sunna wa maeneo hayo.
Haya yuwayafanya akiitakidi kwamba yuwafanya kitu kikubwa ambacho kwamba hakijawahi kufanywa na mtu mwingine na ni kitu kizuri.
Na sisi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atutilie taufiki katika hilo, kwa sababu ni katika kheri tunazozitafuta, kuwa sisi ni waanzilishi wa nyumba ya Allah itakayosimamia sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maeneo hayo.
Na jambo hili amejifakhiri nalo kwa kweli kiasi cha kwamba hata ukienda katika YouTube, katika mtandao wake, utaona ameandika pale ile heading, yani ni heading ya kukufanya wewe ustaajabu kwamba angalieni sijui matokeo ya kukataa sijui maneno kama hayo sijui na msikiti wenu, angalia matokeo yake ni kupatikaniwa msikiti wa sunna sasa ghera. Hapa ndio sisi tukasema tuje tukufungue macho wewe mtazamaji, mfuatiliaji, ujue kwamba hii haikuwa harakati nzuri. Hii ilikuwa ni harakati mbaya kama harakati zingine mbaya tu zinazofanywa na mawahabi na zikageuzwa zionekane kwamba ni harakati nzuri. Na haya ambayo nitayaeleza, kuna mambo nitakuonyesha mifano ili ile mifano iwe ni kutosha ya kutosha kwa mambo yale ambayo sitokuonyesha mifano. Kwa kuna mambo tutakupa na mifano na kuna mambo tutakupa maelezo, lakini hii mifano iwe imewakilisha yale ambayo tutakupa maelezo. Bila ya mifano wewe utakwenda kufuatilia ile mifano. Mawahabi wanapojenga misikiti, kwa kweli hili jambo ni jambo zuri popote pale, na twahimiza misikiti ijengwe. Lakini katika kuhimiza huku twatanabahisha kwamba si kila misikiti hujengwa kwa ajili ya kuwaongoza Waislamu, bali kuna misikiti hujengwa kwa ajili ya kuwapoteza na kuwagawanya Waislamu. Na huu wake yeye ni mmoja kati ya hiyo. Na wala usistaajabu ukisikia Masjidu Sunna ni jina tu, lakini kitakachotokea ni kuwagawanya waumini na kuwagawanya Waislamu. Na mimi nataka nikuchukue twende katika Qur'ani kwanza, ili ukubaliane na mimi iko misikiti ya kuwagawanya Waislamu. Nenda katika Suratu Tauba aya ya 107 na 108. Mwenyezi Mungu aliposema walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran wa kufra, na wale ambao walijenga msikiti wa madhara na ukafiri, wa tafriqan baina almu'minin, na waliujenga msikiti huo mbali na kwamba ni wa madhara na ukafiri, pia ilikuwa ni kuwagawanya waumini kupitia huo msikiti. Wa irsadan liman haraba Allah wa rasulah, na huo msikiti waliujenga irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qablu, kwa ajili ya kuwakaribisha wale waliompiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake kabla ya hapo. Qur'ani yasema wala yahlifunna in aradna illa alhusna, na ukiwauliza hawa waliojenga huu msikiti wa madhara, msikiti wa ukafiri, msikiti wa kugawanya waumini, ukiwauliza jamaa, hunu msikiti mwaujenga kwa malengo gani? Watakulia viapo, wataapa waseme in aradna illa alhusna, Wallahi hatukuwa na lengo baya bwana, lengo letu ni zuri, kama anavyosema yeye mwenyewe. Utamsikia akisema in uridu illa al-islaha mastata'at. Wasuluhisha nini ndugu yangu? Anta la tuslihu shay'a bal anta tufsidu al-ashya, wewe waharibu vitu. Kwa hiyo wataapa waseme in aradna illa alhusna, sisi hatukuwa na lengo baya bana, tulikuwa na lengo zuri. Qur'ani yasema wallahu yashhadu innahum lakadhibun, Mwenyezi Mungu ashuhudia hao ni warongo, walijenga ili kugombanisha Waislamu. Qur'ani ikasema la taqum fihi abada, kumwambia Mtume Muhammad usisimame misikiti hiyo, usiingie huo msikiti. La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawm ahaqu an taquma fihi, msikiti uliowekwa kwa misingi ya uchamungu kuanzia mwanzo, jiwe la msingi likiwekwa, ndio una haki zaidi uende msikiti huo. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, katika huo msikiti kuna watu wanaopenda kujitahirisha. Wallahu yuhibbul mutahhirin. Sadaqallahu alazim. Nimezitanguliza aya hizi mbili ili kukujulisha ndugu yangu kwamba misikiti si yote ijengwayo kwa malengo ya kuweka jamii pamoja na kuelimisha. Iko misikiti ambayo hujengwa kupoteza watu, na mmoja ni huu ambao Qur'ani ilitutajia uitwao Masjidu Dhirar, msikiti wa madhara. Msikiti hunu ulijengwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na wanafiki 12. Hawa wanafiki waliujenga, naelezea kiufupi, waliujenga ili kumpokea bwana mmoja aliokuwa akiitwa Abu Amir Ar-Rahib. Abu Amir Ar-Rahib ni bwana ambaye ametokana na kabila la Khazraji, ambaye alikuwa akitukuzwa pale na kabila lake la Khazraji. Na hapo zamani alikuwa amejifundisha ilmu alkitab, amesoma kidogo mambo haya na haya. Mtume alipoingia Madina, utukufu wote ukawa ni wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu bwana akamhusudu Mtume na akasikia vibaya kwamba yeye sasa amekosa kutukuzwa, yuatukuzwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kitu hicho kikamfanya amjengee Mtume wa adui usioisha. Mtume alimlingania katika Uislamu, huyu bwana akakataa. Badala yake katika vita vya Badri, Mtume alipopata ushindi, yeye alizidi kuumia ndani ya nafsi yake. Vita vya Uhud, huyu ni katika aliyekuwa akiwahimiza watu wajikusanye wakalipize kisasi. Huyu Abu Amir akakusanya na akafaulu, watu wakakusanywa ili kuja kulipiza kisasi kwa sababu ya walivyoshindwa vita vya Badri. Na kweli walipokuja vita vya Uhud kulipatikaniwa ule mtingishiko ambao twaujua wa balaa hizi na zile zilizotokea katika vita vya pili vya Uhud. Lakini bado jina la Mtume likawa liko juu. Huyu bwana akafunga safari kuenda katika sehemu za Rum kwa mfalme wa huko Herakl, kwenda kumtaka ampe jeshi aje nalo huku Madina, aje ampige vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hii hali ya kwamba yuko kule asubiri apewe jeshi aje nalo huku, akawaambia wale watu wake wanafiki, jengeni kituo ambacho mtakuwa mkikusanyika na kujiseti kiasi mimi nije. Kituo kilichoonekana waliona wajenge msikiti. Msikiti ni kitu kizuri, wakajenga, lakini ajenda yao si kuweka Waislamu pamoja, ajenda yao ni kuwagawanya Waislamu. Msikiti ulipoisha, wakamtumia Mtume salamu, wakamuomba aje auswali ili kusudi waumini wajue waweza kwenda kuswali pale. Mtume wakati huo alikuwa yuaenda safari ya vita vya Tabuk, akawaambia mimi naenda safari, lakini inshallah nikirudi, inna ala safarin walakin insha Allah. Mtume alipokwenda huko, huku msikiti wa msubiri akija aufungue au swali. Wakati wa kurudi Jibril alayhi salam akamteremkia, ndio akamsomea aya hizi kwamba huo msikiti kwanza ni wa madhara, pili ni wa ukafiri, tatu ni wa kugombanisha waumini, nne ni wa kuwakusanya watu ambao wampiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaambiwa usiuingie, la taqum fihi abada. Kwa hiyo tunaposema Msikiti ambao Muhammad Bachu aona amefanya kitu cha maana kwamba kwaja msikiti wa sunna. Huu msikiti si wa sunna ndugu zangu, ni msikiti wa kugawanya Waislamu. Twawajulisha kabisa watu wa Shanga, jiandaeni sasa kugombana kwa sababu ya huo msikiti unaotaka kujengwa hapo ambao asili yake ni Muhammad Bachu, aleta ugomvi huko.
Na sisi tuwe ni sababu na tuwe ni waanzilishi wa msikiti huo,
Na haya leo tuyasema kama maneno, lakini baada ya miaka kadhaa mutakuja kukumbuka kwamba tulisema hunu msikiti ni msikiti wa madhara, hata ukasikia waitwa Masjidu Sunna ni msikiti wa madhara, na tutatoa ushahidi wa hayo. Kwa ajili hiyo Mtumi alipoambiwa asiuingie, akatuma maswahaba wakenda wakauchoma moto ili usipatikane katika hii ardhi, kwa sababu misikiti ni ijengwe kuleta watu pamoja, sio kuweka watu tofauti. Misikiti ni ijengwe watu wawe kitu kimoja, sio watu watete. Kwa ajili hiyo ndugu yangu Muislamu, kwanza kabisa ufahamu kwamba misikiti inayojengwa kwa ajili ya kudhuru watu iko, na mmoja wao ni hunu ambao kwamba Muhammad Bachu yuadai kwamba yeye ndio sababu ya kupatikaniwa, kama alivyosema, ili tuwe sababu ya mara nyingine viongozi wa mashekhe wa kisunna.
ili isipatikane tena sababu pale anapokuja daia wa sunna kuja kulingania watu kuwa atazuiliwa asiingie katika msikiti kufikisha neno la Allah subhanahu wa ta'ala,
Sijui, kwanza unaposema mashekhe wa kisunna watuambia kwamba mashekhe waliobakia ni mashekhe wa bid'a, kitu ambacho ni urongo. Hakuna kwamba eti hawa wakija ni mashekhe wa kisunna, hawa wakija ni mashekhe wa kibid'a. Kwa sababu ukisema tujenga msikiti wa sunna ni kuambia watu misikiti iliyoko hapo ilikuwa ni misikiti ya nini hiyo? Ya bid'a. Na kwamba wewe ulikuwa ni mlinganiaji wa kisunna, wajenga msikiti wa sunna ili walinganiaji wa kisunna wakija wapate kuingia hapo. Wale walinganiaji walioko hapo tayari wanaoongoza na kusomesha watoto miaka yote, hao wanachokifanya ni nini? Ni bid'a. La hasha wakalla, si hivyo, bali huno msikiti ndio msikiti wa bid'a, na wewe Muhammad Bachu, wewe ndio mlinganizi wa bid'a, wala si mlinganizi wa sunna. Ndugu zangu, niapeleke maelezo yangu haraka haraka. Mawahabi wanapoingia katika ardhi wana harakati kuu tatu ambazo wanazipa kipaumbele. Harakati ya kwanza ni kupora misikiti, na tutatoa ushahidi. Harakati ya pili, wanaposhindwa kupora, ni kudai kwamba wataka kuurekebisha msikiti wenu mdogo wa kizamani ili uwe mkubwa, kumbe mkiwaruhusu hivyo wataupora ule msikiti. Harakati ya tatu, wakishindwa na haya mawili, ni kujenga msikiti karibu na huo msikiti wenu, kisha wadai huu ni Masjidu Tauhid, wadai huu ni Masjidu Sunna, wadai huu ni Masjidu Ahli Sunnati wal Jamaa na majina mengineo. Hizi harakati tatu ni harakati msingi kuu, harakati tatu mzuri ambazo mawahabi huwa wakizifanya, na kwa asilimia kadhaa wamefaulu nazo hizi harakati. Tuanze na harakati ya kwanza. Mawahabi wakienda mahali hupora misikiti. Ushahidi wa hilo, anzia na hapa kwetu Mombasa, msikiti wa Lango la Papa. Msikiti wa Lango la Papa ulipokuwa mdogo ni msikiti wa kitwarika, burda zikisomwa na kila kitu. Msikiti wa Lango la Papa ule leo hivi tunavyozungumza ni msikiti wa Kiwahabi. Na dalili ya kwamba ulikuwa msikiti wa kitwarika ni kwamba Lango la Papa unapofika Rabi, inapofika Rabi twasoma maulidi pale. Mimi ni katika wasoma maulidi pale, mimi ni mtu wa maulidi. Yaliingiaje maulidi msikiti wa Lango la Papa kama ulikuwa wa Kiwahabi min albidaya? Ni kwamba ulikuwa msikiti wa kitwarika, mawahabi wakaufanya nini? Wakaupora. Hii ni ajenda ya kwanza. Mfano wa pili, tembelea hizi jamia mosque hizi, msikiti nini ni jamia mosque, kwa mfano Jamia Nairobi, Jamia Kisumu, Masjid Jamia Eldoret, Masjid Jamia Sakina huwa hapa Mombasa. Hii yote ilikuwa misikiti ya kitwarika, lakini imeporwa. Leo imegeuka, imekuwa ni misikiti ya nini? Ya Kiwahabi. Hii ni ajenda kubwa sana ambayo mawahabi waifanya. Mahali wenyewe wamezubaa, wenyewe wametulia, wenyewe huanza kuingia kwa sura nzuri, kwa sura nzuri, alafu mkitahamaki nyinyi wenyewe mmewekwa kando, msikiti wameupora, umekuwa ni msikiti wao. Na katika nukta hii ningerefusha maneno, lakini kwa sababu nataka niuchunge na wakati, tukome tu na mifano kidogo kidogo. Lakini ajenda ya kwanza, mawahabi wakifika mahali hupora misikiti. Twende katika ajenda ya pili, na huku tukitambua kwamba lau kwa hitajika mifano ya ajenda ya kwanza, tutakithirisha mifano mingi ya misikiti iliyokuwa ya kitwarika. Leo mawahabi wameipora, eti imekuwa ni misikiti yao. Ajenda ya pili, wanakuja wanadai tunataka turekebishe huu msikiti mdogo wa kizamani, imamu halipwi, hakuna imamu maalumu, siwaona tena wazee tu hupita wakaswalisha. Sisi tutaurekebisha, tutaweka mabiashara, msikiti utakuwa na income, tutaweka imam tutamlipa sisi, muadhini tutamlipa na nini. Mkiangalia tumpunguziwa mzigo. Kumbe wakati msikiti warekebishwa, kuna michezo mibaya yapitishwa chini kwa chini, kwa tengenezwa makaratasi mapya, kwa tengenezwa trustee wapya, kwa tengenezwa vitu hivi na hivi. Nyinyi wenyewe maskini kwa hali yenu duni hamjui kinachojiri. Mwajua tu tumejengewa msikiti. Baada ya msikiti kumalizika, imamu aloletwa ni imamu wa Kiwahabi. Mmewekewa vitu vingi msikitini, lazima mtake msaada. Mmewekewa mafeni, mmewekewa mataa mengi, mmewekewa. Sasa mafeni hayo na mataa hayo na maamplifaa makubwa makubwa mtasimamia vipi? Hamwezi. Hichi kimeharibika, hichi kimeharibika, imamu atakalipo, msikiti utakaosafishwe. Hapa cha kufanya yabidi tuache wao waendelee kusimamia. Wakiendelea kusimamia, msikiti mmeukosa. Mawahabi hudai wataka kurekebisha, kumbe lengo lao ni kupora. Nenda Masjidu Tauba hii hapa Kisauni, jirani yetu hapa. Masjidu Tauba kwani ulikuwa msikiti wa Kiwahabi? Asli mpaka unkuwa leo wa Kiwahabi ni nini? Ni kwa sababu zilikuja fikra urekebishwe ujengwe vizuri. Ulikuwa msikiti mdogo, alhamdulillah umerekebishwa, umejengwa vizuri. Ulipomalizika si wetu wa Kiwahabi, umeporwa kwa ismu ya kurekebisha. Ndugu zangu Waislamu, hapa nyuma yangu ni Masjidu Tauba. Kama tunavyoona ni mmoja katika misikiti yetu ya Kisauni. Tumejaribu video hii tuichukue kwa upande wa kule barabarani, lakini kulingana na magari na nini hatukuweza kupata utulivu kama ule ambao tunao hapa. Msikiti huu katika misikiti ya zamani ambao asili yake ni msikiti wa kitwarika. Ulijengwa na ukahudumu miaka mingi sana ukiwa ni msikiti wa Ahlus Sunna wal Jamaa, ni msikiti wa kitwarika. Lakini kwa kuwa ulikuwa ni msikiti mdogo, wakaja wafadhili kwa madai ya kurekebisha wa ujenge kisasa, ambapo ndio hili jengo tunaloliona hili. Wakakubaliwa, wakaujenga hivi ulivyo kisasa. Baada ya kuujenga, wakauvamia mawahabi, mpaka leo ni msikiti ambao uko chini ya mawahabi. Kwa hiyo huu ni moja katika mifano mingi sana ya misikiti iliyokuwa ya kitwarika, lakini mawahabi wakaja kwa lengo la kuurekebisha, kuupanua uonekane mzuri. Kisha baada ya kuupanua na kuurekebisha, wakauiba na wakadai kwamba huu ni wetu, lakini asili yake ni wa kitwarika. Nenda ukautizame Masjidu Quba hapa Maweni hapa. Masjidu Quba, msikiti wa zamani, hata kabla Kenya kupata uhuru, msikiti huko 1937 watu wa Maweni waelewana. Masjidu Quba iko pale, yaongoza vizazi na vizazi. Ghafla bin vu, juzi mwaka wa 2020 juzi Wenyewe kukatokeza watu msikiti ujengwe, maanake wa kizamani kweli, msikiti ujengwe na bado ardhi iko, nafasi iko. Msikiti ukijengwa wa kisasa ukimalizika, mawahabi wakauvamia, wakauvamia, wakauteka kwa madai kwamba ni msikiti wao. Niko katika eneo la Maweni, na huu hapa mnaouona nyuma yangu ni msikiti unaoitwa Masjid Quba. Hichi hapa ndicho kibla cha msikiti. Ukiuangalia huku juu utauona ni msikiti wa kizamani mpaka eni area ya pale. Msikiti huu umejengwa mwaka wa 1937, yani umejengwa 1937, hata hii nchi kabla haijapata uhuru. Ukaendelea kuhudumu kwa miaka mingi ukiwa ni msikiti wa kitwarika, ukiwa ni msikiti wenye misingi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Baada ya miaka mingi mpaka kufikia hivi majuzi, ikawa msikiti uko kizamani zaidi kama unavyoona. Kukaja mapendekezo kwamba kupatikaniwe msikiti wa kisasa mzuri, na wafadhili wakatokea, ukajengwa msikiti huu hapa kama unavyoona. Huu ni Masjid Quba. Hebu kameraman wangu regea nyuma kidogo, uchanganye yote miwili. Ukiangalia utaona huu msikiti hapa umevunjwa. Njoo kwa upande wa huku, utaona huu msikiti umevunjwa, halafu huku kumezibwa na mabamba ili kusudi, kwa sababu huu msikiti ulikuwa umekwenda hivi, umekwenda paka upande wa huku, ukavunjwa ili upate kujengwa msikiti huu. Lakini ulipojengwa huu ambao hivi sasa ni mwaka wa 4 tangu huu ujengwe, umejengwa 2000. Huu hapa ni 1937, marekebisho ni haya hapa, sio 2000, 2020. Kuanzia uanze kuhudumu huu utakuwa ni mwaka wa 4 hivi. Lakini uliporekebishwa ukawa hivi, mawahabi wakauvamia. Uangalie uzuri, Masha Allah, Masjid Quba, msikiti mzuri. Mawahabi wakauvamia. Huu ni mwaka wa 4. Bahati nzuri ni kwamba wenyewe wenye hapa walisimama kidete, wakasimama kutetea chao na wakafaulu kuwatoa. Na wala haikuwa kesi ndogo iliyokuwa ikiendelea hapa, ni kesi ilikuwa yajulikaniwa mpaka serikalini kwamba kuna msikiti uliokuwa na misingi mizuri ukiongoza watu, lakini ghafla tu uliporekebishwa mawahabi wakauvamia. Ikawa sasa kumegawanywa, kuna darsa sijui ya mawahabi, kuna darsa za tarika. Mimi ni katika waliokuja kutoa darsa hapa, si zaidi ya, si chini ya moja, kipindi mawahabi wamevamia msikiti huu. Alhamdulillah, tulifaulu kuwatoa, msikiti ni wetu wa kitwarika. Kwa hiyo miongoni mwa mbinu zao huja kwamba twarekebisha, wakavamia, lakini hapa walishindwa kuvamia na hatimaye wakatolewa, na msikiti umetulia, una miongozo yake kama zamani, kama wazee wenyewe walivyojenga. Walillahi alhamdu. Wallahi mawahabi wana ajenda mbaya sana. Yaani mtu umevamia msikiti, kisha cha kwanza unachokifanya ni kumkufurisha aliyekuwa akihudumu katika msikiti. Nini hiyo? Ni nini hiyo? Yaani kitu cha kwanza kabisa ni kudai waliokuwa wakiongoza huno msikiti makafiri jamaa. Sasa waongozwa na Waislamu. Au wengine watacheka, lakini wallahi yahuzunisha. Waliokuwa wakiongoza msikiti, waliokuwa wakiumiliki wote walikuwa hawajui dini. Sasa kumekuja watu wanaojua dini. Abadan. Wallahi mawahabi ni watu wenye ajenda mbaya, lakini katika jamii wajidhihirisha na wajionyesha kwamba ni watu ambao wana mipango mizuri, lakini si watu wenye mipango mizuri kabisa. Ajenda iliyofanywa na wanafiki wakati wa Mtume wakajenga msikiti, mawahabi waifanya ima kupora misikiti wakaibadilisha ili kuleta ugomvi, tafriqan baina almu'minin, ama kuja kudai warekebisha, wakapora ili walete ugomvi mahali hapo, wakaupora Masjidu Quba Maweni juzi 2020, huu mwaka wa 4 tu, lakini wenyewe wakaenda mbio, wenyewe wakang'ang'ana Na sisi tukasaidia katika harakati hizi na zile. Alhamdulillah, msikiti ukarudi kwetu, watu wa tarika, msikiti ni wetu hivi sasa. Hii ni mifano michache, yani ni tone katika bahari la kukujulisha ya kwamba ajenda hii wanayo, hatuwasingizii. Huja wakadai twarekebisha, subirini kirekebishwa, msikiti hamuna. Wameuchukua, umekuwa ni wao ghafla, wao ndo wenyewe. Nyote mliokuwa mmepotea, nyote mliokuwa mlikuwa mwangamiza watu, mwafundisha shirki, mwafundisha sijui mambo ya sofa, nyote mlikuwa watu wa kupiga ngoma, nyote mlikuwa. Tuachane na hii, tuingie katika ajenda ya tatu na ya mwisho. Mawahabi wanaposhindwa kupora na wakashindwa kurekebisha ili wapore, kinachofuatia ni kujenga msikiti karibu na msikiti huo. Hawaendi mbali, pale pale town center, pale mjini, katikati ya mji, ambapo nyinyi misikiti yenu si ya zamani, si misikiti yenu imetangulia 1960s, 1937, sijui 19 ngapi huko. Sisi si tunkuja juzi, hatuwezi kwenda nje ya mji huko, tumpate nani huko? Twaja kununua manyumba hapo karibu na msikiti wenu. Tuko tayari kutoa mamilioni tununue nyumba 3 4, tuzivunje tuziweke chini. Ardhi tumepata ama tujapata? Halafu hapo tujenge msikiti ili upingane na huo wenu, ili tuwagawanye Waislamu. Ndio kitendo cha Muhammad Bachu. Hii Masjidu Sunna inayojengwa yajengwa pale mjini. Hii Masjidu Sunna yajengwa kuwagawanya watu, kwa sababu asili yake ni wenyewe wamekataa. Kwani lazima uongee katika msikiti wetu? Kaongea misikiti mingine. Sisi tukiwa hatutaki wewe uongee msikiti hunu, lazima iko wapi? Wala mtu asije kusema wa anna almasajida lillahi, misikiti ya Mungu. Misikiti ya Mungu lakini yasimamiwa na binadamu. Tukiwa wasimamiwa na binadamu, tunao haki ya kusema huyu hapa hatutaki azungumze, kwa sababu akizungumza hapa hufitinisha watu, akizungumza hapa huyu huwa anataka kupoteza watu. Mambo ambayo yako hivi meupe hutakuwa awe hivi, kisha akadai kwamba hivi ndio ukweli, hivi si ukweli, hatuwezi kumruhusu. Mnapodai mwajenga msikiti wenu karibu na huo, huo ni msikiti wa kupoteza watu na kuwagawanya. Na hilo ni moja katika ajenda za wanafiki walizozifanya wakati wa Mtume, tafriqan baina almu'minina. Qur'ani imetuambia kuwagawanya waumini. Lengo hilo Muhammad Bachu alifanya, kisha yuandika, angalia matokeo ya kukataa na misikiti yenu sijui nini, twajenga msikiti wa sunna. Huo ni msikiti wa sunna? Huo si msikiti wa sunna, huo ni masjidu dhirar, huo ni masjidu tafriq, ni msikiti wa kugawanya watu. Hebu tupige mifano. Nenda Mambrui. Mambrui kuna misikiti kadhaa mingi yatosha pale mjini. Masjid Azhar uko msikiti mkubwa, Masjid Riyadh uko mkubwa, Fatimatu Zahra uko mkubwa, Maalim Salale uko wa kutosha, msikiti wa Ijumaa uko wa kutosha, na misikiti mingine. Mawahabi wakaketi wakajiambia, Mambrui kupora hakuporeki pale. Msikiti gani pale tukadai tuurekebisha ili tuupore? Hakuna pale. Kilichobaki tujengeni msikiti wetu wa kuwagawanya hawa watu. Wakenda wakanunua nyumba sijui mmoja ama nyumba mbili pale pale mjini hapo katikati karibu na Masjidul Azhar. Wakanunua nyumba zikavunjwa, wakajenga msikiti wakauita Masjidut Tauhid. Walioko hapa hawajui tauhid bwana, tuwaletea huu wa kuwafundisha tauhid ni gani? Tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i was sifat. Juu hawa. Ukajengwa pale Masjidut Tauhid. Una dhara gani hapo? Hatusemi kwamba misikiti isijengwe hapa, tuelewane, misikiti ijengwe, lakini ya kuunganisha watu. Masjidut Tauhid ulikuwa na dhara gani pale? Umejengwa kuwagawanya watu wa pale. Kuliani kwake Masjidut Tauhid ni Masjidul Azhar, mkubwa haujazwi. Masjidut Tauhid ulikuwa na haja gani? Na ni hapa kwa pale tu.
Mbele yake hapo juu ni Masjidu Riyadh. Kulikuwa na haja gani Masjid Tauhid? Hapa ndo utanielewa ninapokuambia mawahabi wakishindwa kupora, wakashindwa kuja kudai warekebishe ili wapore, hujenga msikiti wao karibu na wenu ili wawagombanishe. Hicho kimefanyika wakati wa Mtume. Jamaa, mawahabi wanao ajenda iliyoendelezwa na wanafiki wakati ule, tafriqan baina almu'minin, kuwagawanya waumini. Hicho ndo chafanywa. Muhammad Bachu ashatuonyesha yeye katika hao wanaogawanya waumini. Huu ni mfano katika jumla ya mifano. Mambrui, Masjidu Tauhid umejengwa kuwagawanya waumini. Hapa Mwandoni tuna Masjidu Safa, ndani kidogo ukifika barabara tuna Masjidu Alqadiriya Aljailaniya, nyuma yake Barsheba tuna Masjid Amani. Misikiti ya kitwarika ya kuunganisha watu, misikiti mizuri. Maba wakaketi wakajiambia, sasa itakuwaje watu waelewana siku zote bwana, lazima tuwagombanishe hawa. Wakasonga pale Masjidu Safa mbele kidogo, hatua kama 25, wakajenga msikiti wa Mabamba. Nda kaulize Mwandoni, msikiti wa Mabamba ulikuwa wapi? Uoneshwe msikiti wa Mabamba ulipokuwa na Masjidu Safa ulipo, kisha jiulize, hawa watu kweli watakawekea watu pamoja? Hawa watu watakao watu waelewane? Msikiti wa Mabamba ndio chanzo, baada yake ukapatikaniwa Masjidul Farisi ambao hauko mbali bado na Masjidul Safa, ni mbele ya pale ulipokuwa Mabamba kidogo tu, lakini wa Mabamba ulipokuwa uliwekwa kwa sababu ya kuupinga Masjidul Safa na harakati zake za kitwarika. Hapa hapa hatuni mbali, hapa hapa msikiti wenu hapo, wetu hapa, si tumeshindwa kuchukua huo, wetu hapa, mtatukataza kujenga? Hatuwezi kuwakataza. Tumejenga, si mmeweka spika zenu na si tumeweka zetu, mbona tuingiliana? Inabidi mnyamaze tu, mtulie. Hapa kwanza kusemwa hivi, hapa kusemwa hivi, umma wagawanyika. Masjid huu msikiti wa Mabamba hunu ndio baadaye ukaondoshwa ukasongezwa mbele kidogo, ukajengwa msikiti wa Farsi. Uko msikiti wa Farsi wa Kiwahabi mpaka leo, msikiti wa kugawanya Waislamu, misikiti yote ya Kiwahabi, misikiti ya kugawanya waumini. Hakuna msikiti, nionyesheni mmoja tu ambao huu wa kuweka waumini sasa, nionyesheni mmoja, hakuna. Yote misikiti ya Kiwahabi ya kuwagawanya watu. Msikiti wa Mabamba ule pale, ukasonga mbele ukaitwa Masjidul Farsi. Angalia kuliko Mabamba na Safa, alafu hesabu hizo steps, ujiulize hapa palifaa msikiti? Na hata wa Alfarsi pia jiulize pafaa msikiti, ingawaje hakuna neno sawa sawa, lakini asili yake ulikuwa hapa na pale, ili kuwagawanya Waislamu. Na hapa Mtwapa karibu, hapa Mtwapa hapa karibu sana, waweza kwenda. Ukiufikia Masjidul Imam Shafi ule pale, kabla ufikie ule pale, hapa kuna msikiti waitwa Masjidul Muslimin. Huu wa Waislamu ule sio huu. Yani geti mmoja, wakati waingia geti kwanza wapita Masjidul Muslimin, alafu hatua kama 15 Masjidul Imam Shafi'i ule pale. Kisha mtu aje atuambie Masjidul Muslimin ulijengwa kwa ajili ya kuweka pamoja Waislamu. Waislamu wapi hao? Waislamu gani uliojengwa kwa ajili ya kuweka pamoja? Masjidul Muslimin umejengwa kuwagombanisha Waislamu. Na mimi sikwambii vitu vya mbali, nakwambia vitu hapa hapa. Nenda Mtwapa, ni mahali tu pafupi hapa, nenda ukahakikishe Masjidul Muslimin, Masjidul Imam Shafi'i. Ule pale wa tarika, huu hapa wa mawahabi. Wameshindwa kupora, wakashindwa kuja kudai tuwarekebisha ili tuwapore, wakaleta wao karibu. Mawahabi wana ajenda mbaya. Haya yalifanywa na wanafiki wakati wa Mtume, tafriqan baina almu'minin. Mawahabi leo wafanya jamaa, na haya mambo ni mambo ya ushahidi, hatumzushi mtu. Nenda Kaloleni, Kisumu. Kisumu Kaloleni, utaupata Masjidun Nur, hatua chache Masjidu Isa ibn Maryam, kizungu chake wenyewe akaandika Masjid Jesus Christ Son of Mary, maandika pale.
Mpaka Masjid Isa bin Maryam. Hapa palifaa pawe ni distance ya kuona msikiti mwingine hapa. Lakini ukiangalia vizuri, huu ulijengwa kwa sababu ule hatuwezi kuupata. Twaleta wetu tubomoe ule, tuwagawanye watu. Kisumu ni ndani ya Kenya, Kisumu. Masjidun Nur na Masjid Jesus Christ uko pale, Son of Mary. Uache na mimi nimesema napita haraka haraka, wewe utakuwa kufuatilia, kisha utajiambia kweli huu msikiti unaojengwa na Muhammad Bachu, yani si yeye ajengae, yeye mwenyewe ajiita yeye ndio chanzo, awe sababu. Huu msikiti ulijengwa na Muhammad Bachu kweli ni msikiti wa kuweka pamoja Waislamu, ama yeye ni sababu ya kugombanisha Waislamu na ni sababu ya kutimiza ajenda ya wanafiki, tafriqan baina almu'minin? Nenda Matondoni Lamu kule utaupata Masjidur Riyadh unaoswaliwa Ijumaa. Masjidur Riyadh katika kufuatilia kwetu wenyewe watuambia Masjidur Riyadh wao kwa historia waliosikia utakuwa sahihi una miaka 125. Hiyo ni kwa kukisia kulingana na walivyosikia, lakini ni zaidi ya hapo. Msikiti huko watu mji mzima waswali Ijumaa hapo, watu waelewana kabisa. Hivi majuzi mwaka 1992 mawahabi wakasema Matondoni pia lazima tuwagombanishe. Kweli watu wa moja kijiji kimoja, lakini lazima tuwagombanishe bana. Kupatikana nyumba moja, hao wameanza kufunga leo, hao wataanza kufunga kesho. Nyumba moja waswalidi leo, hao wataswalidi kesho. Watu wakae mbalimbali huko. Wakajenga msikiti wao pwani pale, wakauita Masjidun Naim. Juzi tu Masjidun Naim mimi naujua. Masjidun Naim naujua vizuri sana. Juzi tu wakajenga msikiti wao Masjidun Naim. Hivi kweli kulihitajika msikiti huu wa Masjidun Naim tena uweke na Ijumaa? Mji mdogo unaohitaji Ijumaa moja uwe na Ijumaa mbili. Ukiangalia vizuri utagundua lengo la kufanya hivi ni kwa sababu tunapoweka Ijumaa zetu tupate kutukana tutakavyo. Ajenda mbaya kabisa za mawahabi hizi. Lakini achilia mbali Ijumaa, waweza sema labda Masjidur Riyadh na Masjidun Naim si kidogo Ijumaa. Ulikuwa na dharura gani Masjidun Naim na nyuma yake uko Masjid Makuba? Kwa dharura gani Masjid Makuba uko pale ukaikwa Masjidun Naim hapa? Kwa sababu kugombanisha Waislamu. Na Masjid Makuba ni katika misikiti ya zamani kama huo wa Riyadh. Mawahabi wana ajenda mbaya. Nenda Riyadh Lamu kwenyewe kabisa, kitovu cha ilmu, kitovu cha ujuzi. Riyadha imehudumu miaka mingapi? Riyadha ndio asli, ndio mama wa maraki zote na maahid zote. Ghafla mawahabi wakaketi, Riyadha tuipataje pale? Wakaamua kununua nyumba pale mbele ya Riyadha, wakazivunja, Wakajenga msikiti wakauita Masjid Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi. Chini ya hili jina wakatia bracket wakaandika Masjid Sunna. Hiyo misikiti ya sunna, hiyo ni msikiti wa sunna ule pale juu, yani msikiti wa Riadha huu, mbele yake ni Maahadu Thaqafa, madrasa. Mbele ya Maahadu Thaqafa ni kituo kidogo cha polisi. Baada ya hapo huwa pa msikiti. Yani tofauti ya msikiti na msikiti ni nyumba mbili.
إلا الله. أشهد أن محمد.
Panahitajika msikiti hapo. Ukiambiwa tujenga masjid sunna, usishtuke ukasema oh mashallah, kupatikana msikiti wa sunna, viongozi wa sunna. Viongozi wa sunna gani? Hakuna kiongozi wa kisunna hapo. Hao ni viongozi wa kibid'a. Msikiti wanaojenga wafungue madrasa ya bure, waseme sasa hapa tutasoma bure. Sitapenda bure sisi. Watoto wote tutawatoa Riadha tuwapeleke pale. Tukiwapeleka pale si ni bure? Baada ya miaka kadhaa wapate kizazi cha watoto wa kiwahabi ambao watakuja kugawanya majumbani pale. Hawa wafanya hivi, hawa wapinga, waambie baba zao makafiri, waambie mama zao hawajui dini, hawajui lolote. Msikiti wa Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi Lamu, jina lake huitwa Masjid Sunna. Na huu msikiti kabla ujengwe, hawa mawahabi kwanza walianza fikra. Na hii fikra mimi nimeiona. Hii fikra hawa mawahabi walipoanza walikwenda pale pwani wakaomba kijisehemu kidogo watengeneze musalla kwa Shekue. Wakapewa sehemu wakatengeneza banda la mabamba. Hili banda la mabamba ikawa kila siku saa 10 wanatia kaseti za video. Kuna TV na nini wakati wa kaseti zile za video wanatia za mashekhe wa Kiwahabi wakizungumza. Mimi nakumbuka tulikuwa tukimaliza masomo Riadha tukienda pale kwenda kusikiliza, kisha yale yanayosema tuenda kuyafanyia bahthi. Hata maswali tulikuwa tukiuliza. Wakati mwingine wanaweka kaseti, wakati mwingine wanaalika mashekhe wa Kiwahabi waje wazungumze. Si mara moja, si mara mbili, sikwambii kila wakala. Mimi nimehudhuria hapo mara kadhaa. Katika watu waliowahi kualikwa washakuja mara mbili kipindi mimi nikiona Bahero. Bahero moja katika masiku yuwazungumza, namsikia kwa masikio yangu haya, wallahi wabillahi watallahi, namsikiza yuwasema, twamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba twapata msikiti wetu pale pale kwenye msikiti wao. Tena huo msikiti wetu kisha spika zetu tutazielekeza huku kwao, wakisema twasema, wakijibu twajibu, spika zetu tutazielekeza hivi. Na kauangalia Masjid Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, alafu naambia spika zimeelekea Riadha. Yeye ni msikiti wa Riadha, nyumba mbili, msikiti hunu spika amezielekeza huku. Manake tukiwa kashifu musikie, tunapowagawanya musikie. Hakuna misikiti ya sunna bwana, usihadawe. Hakuna misikiti ya sunna ya usubuhi wala jioni. Ni misikiti ya kugawanya Waislamu. Hii misikiti Qur'ani imetaja ajenda zake zilikuwa nne: dhiraran, madhara; kufran, ukafiri; tafriqan baina almu'minina, kugawanya waumini; irsadan liman haraba Allah wa rasulahu, kukusanya watu waje wampige vita Mwenyezi Mungu na Mtume. Bachu wajenga msikiti wa sunna, msikiti wa bid'a. Kuna msikiti wa sunna unaojengwa. Watu wa Shanga Ishakani, jiandaeni Sheikh, na mutizame mifano. Matondoni Masjidun Naim umefanya nini? Tizameni Siu, msikiti wa Kiwahabi umefanya nini? Na miji kadhaa tizameni misikiti ya Kiwahabi imefanya nini? Kisha mujiambie huo wenu wa sunna ama wa bid'a. Jiandaeni kuteta. Bachu hakuna kitu amefanya hapo zaidi ya kwamba amethibitisha ajenda za wanafiki walizokuwa nazo wakati wa Mtume. Yeye ni mmoja katika wanaozisukuma mbele. Tumalize na mfano wa mwisho, tufunge maneno yetu. Hapa Kisimani kuna msikiti uitwa Masjidut Taqwa. Masjidut Taqwa Bombolulu hapa Ulijengwa 1981 kulingana na wenyewe walivyotueleza. Ulikuwa ni mdogo, na mimi nimeuswali ukiwa mdogo, si mara moja si mara tatu, nimeuswali sana. Huu Masjidu Taqwa 1981 umejengwa, kufikia 2012 hapo 2010 ukawa wahitajia kupanuliwa ujengwe tena vizuri kulingana na kisasa, sababu ulikuwa ni mdogo kweli. Ulipokuwa wavunjwa uliupanuliwe, na kidogo ulichukua time katika kujengwa. Mawahabi wakaja wakaomba, kwa nini tusiweke muswala hapa? Watu walikuwa washazoea msikiti, sasa hii msikiti umvunjwa, hawana pa kuswali, si tuweke muswala watu wapate kuswali hapa. Wakakubaliwa kwamba swalini, ekeni muswala. Kando pana kituo cha mafuta kikiitwa Al-Hasanain Traders, kituo cha mafuta kabisa. Wakakichukua hicho kituo wakakiweza muswala, sawa, muswala pale juu wakaandika Masjidu As-Sunna, msikiti wa sunna huo. Hakuna neno, ni musalla, lakini asili ni kituo cha mafuta, na yasemekana mpaka sasa chini kuna tanki ya mafuta. Masjidu Taqwa ukamalizika, ukafunguliwa. Mawahabi wakakataa kuufunga musalla Masjidu Sunna, wakasema huu pia ni msikiti, hatuufungi. Naenda kisimani pale barabarani Bombolulu, mpaka sasa huu ni msikiti ni katikati barabara tu. Huu waitwa Masjidu Taqwa wa gorofa, huu waitwa Masjidu Sunna wa kugawanya Waislamu. Ingawaja niko barabarani na magari yapita, lakini natumai mtazamaji wakiona tunachokikusudia. Kuliani kwangu hapa ni Masjid As-Sunna, jina lake lile kwa juu kama unavyoliona. Kameraman wangu zoom lile jina pale mtu alione vizuri, Masjidu Sunna ama Masjidu Sunna. Na kushotoni kwangu hapa ni Masjidu Taqwa. Mimi hapa niko baina ya misikiti miwili ambayo yote ni ya Waislamu, ni misikiti ya waumini. Utaniwia radhi kwa kupita haya magari, lakini sina budi hapa ili uone ule mchezo mbaya unaofanywa na mawahabi. Tuanze na huu Masjidu Taqwa hapa. Msikiti huu Masjidu Taqwa ulijengwa 1981, mwaka wa 1981, ukahudumu ukiwa ni msikiti mdogo kwa miaka mingi sana hadi kufikia miaka ya 2010, 2010, ukahitajia kurekebishwa uwe msikiti mkubwa kulingana na sehemu kama unavyoona, ukarekebishwa hivi ulivyo sasa. Mawahabi wakati huu msikiti warekebishwa, wakaja wakaomba waweke musalla mahali hapa, watengeneze musalla watu wapate mahali pa kuswali kiasi cha huu msikiti huku kumalizika. Musalla hunu wakauita Masjid Sunna ama Masjidu Sunna, ambapo mahali hapa asili yake ilikuwa ni kituo cha mafuta hapa kikiitwa Al-Hasanain Traders hapa, na yasemekana mpaka sasa chini kuna tanki ya mafuta. Wakaja hapa wakaomba, jamanini, tuweke muswala watu wapate kuswali kiasi msikiti umalizwe. Wakakubaliwa. Hiyo ni 2012, 2012 wakaanzisha muswala, wakaondoa mambo na mafuta, wakaweka watu kuswali. Baada ya msikiti kumalizika Masjidu Taqwa, wakakataa kuondosha Masjidu Sunna. Hiyo Masjidu Sunna zinazonadiwa hizo, tutajenga msikiti wa Sunna, tutajenga msikiti wa Sunna. Huu ni mfano mzuri wa Masjidu Sunna. Haukujengwa hapa, haukuwekwa hapa ila ni kwa sababu ya kuwagawanya Waislamu, kwa sababu ya kuleta fitna. Na mimi nishakuja kuhutubu hapa Masjidu Taqwa mara kwa mara. Ijumaa leo wahutubu hapa na hapa kwa hutubiwa, sauti za hapa zaingia huku. Waumini wakija waingia huku, waumini wengine waingia huku barabarani. Masjidu Sunna imekuja kuleta mzozo na mgawanyiko baina ya Waislamu. Kwa hiyo tumependa tuje hapa Maeneo ya Kisimani, eneo hili la hapa Bombolulu na Bombolulu, ili kusudi tupate kuona kwamba mawahabi wakijaribu kuvamia msikiti wakashindwa, hudai kwamba twaleta msikiti wetu Masjid Sunna ili kukupa wewe picha hapa ni sunna, kwengine ni bid'a, lakini si kweli. Lengo ni kuwagawanya Waislamu wawe ni vitu tofauti, wawe hawana maelewano. Kwa hiyo hapa ni Masjidu Sunna na kando yangu hapa ni Masjidu Taqwa. Tofauti yake ni barabara tu. Barabara upande wa huku ni msikiti, barabara upande wa huku ni msikiti. Shukran, wassalamu alaikum. Na mimi nishakwenda kuhutubu Masjidu Taqwa mara kadhaa. Waendelea na khutba, hapa chini kuna khutba yatolewa. Hapa kuadhiniwa, hapa chini kuadhiniwa. Hawa wazungumza khutba ya kuwakashifu hawa hapa. Hiyo ndio misikiti ya sunna ambayo tutaja kuambiwa kwa jengwa misikiti ya sunna. Sisi hakisha mtu asema tuwe sababu ya wengine kuongoka. Sababu ya watu kuteta, uwe sababu ya watu kugombana, uwe sababu ya watu wa nyumba moja kuitana makafiri, uwe sababu ya kuwagawanya watu wa mji, uwe sababu ya kuwafanya watu wakatane, wasionane tena ndugu. We ni uwe sababu ya hilo, sio uwe sababu ya watu kwa kitu kimoja. Huo si msikiti wa sunna. Ndugu zangu, haya tulisema tuyafafanue leo mbele zenu kwa sababu huu mchezo umefanyika kwa miaka mingi. Hii ajenda imetimia kwa miaka mingi, na mimi nimekupigia mifano ya humu humu. Ukitaka ukienda Tanzania utaona Kwale pale Masjid Mwantao na mawahabi walivyoweka msikiti wao katika kijiji cha Kwale. Nenda Tanga ukaone Barahiani alivyofanya, na sehemu kadhaa Dar es Salaam, nenda Uganda, kila mahali wametia misikiti ya kubomoa watu. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, tujitahadharini na hichi kikundi, wala tusidanganyike kwamba kwa jengwa misikiti ya sunna. Nimalize maneno yangu haya kwa nasaha. Muhammad Bachu bado ni kijana kama sisi tu. Tumekuja tukaipata hii dini, kuna wazee waliosimama nayo kwa hali na mali. Tumekuja tumeupata huu Uislamu tuliozaliwa ndani yake, tumeupata uko na umestawi kwa miaka mingi. Sisi tusipokuwa sababu ya kuuendeleza, basi tusiwe sababu ya kuuvunja. Sisi tusipokuwa sababu ya kuichukua hii ilmu, tuwape watakaokuja baadaye kwa salama na amani, tukakutana na Mwenyezi Mungu tukiwa salama, tusiwe sababu ya kueneza uharibifu watakaokuja baadaye miaka wateta, chanzo ni sisi. Na mimi nakunasihi kwamba kitendo kama hichi usikiregelee tena. Saidia katika hilo jambo, lakini usisaidie katika jambo la kujenga misikiti ya kuwadhuru Waislamu wengine na kuwagombanisha Waislamu wengine, kisha uitoke mbele za watu utake kujitangaza, twaleta Masjidu Sunna watu wapate, kumbe waleta msikiti wa kugawanya Waislamu. Hii ni nasaha yetu kwako na kwa wenye tabia kama yako na mfano kama wako. Na hawa wenye kusimamia kujenga misikiti, matajiri hawa, angalieni sehemu za kujenga misikiti. Si kila mahali ambapo msikiti wewe wajitolea, utakuwa masul mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa zile mali alizokujalia. Sehemu zinazohitajia misikiti ziko. Usiende ukapeleka msikiti mahali kwa ajili ya kuwadhuru, kuwagawanya na kuwatatiza Waislamu na kuwafundisha mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayataki kabisa, ya kuwagombanisha waumini. Insha Allah hapa tutakoma. Tutakutana katika kikao kingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.